Ya uwanja kwa sababu ya ufinyu wa kikosi chao.
Kabisa. Nyinyi mlihama lakini Kisugu.
Na ukitaka kujua ufinyu wa kikosi chao, wana maforward wanne, kuna forward ana goli mbili, huyu ataja achukue 20,000.
Haya, Mzee Makoto. Umeulizwa.
Ili kutaka kujua walifungwa kwa sababu ya fitna, hawakufungwa kwa sababu ya uwezo. Wana mastreka wanne, katika wanne watatu maprofessional kutoka nje, mmoja ndio mchezaji wa ndani, kwa maana anazungumzia Mzize. Huyu anitajie striker wa Yanga mwenye goli mbili achukue 20,000.
Haya, yupo.
Naomba niulize mwisho wa msimu bingwa nani?
Hapa tunaongea mambo ya msimu.
Mwisho wa msimu niulize bingwa nani?
Tunaenda hoja kwa hoja.
Naomba niulize mwisho wa msimu bingwa nani wa NBC?
Huyo striker unayo au una? Mwenye magoli mawili. Mwenye magoli mawili.
Sasa ngoja nimpe huyu ajui. Aziz Ki.
Sasa hivi raundi hii
Aziz Ki.
Raundi ya 10 si bado ndo kwanza mechi
Master.
Jumlisha Pacome.
ya 10.
MVP mpe heshima yake bwana.
Jumlisha Pacome. Umeona vizuri bwana? Ongeza Chama sawa sawa na Jean Jose Ahu. Kata. Kusanya assist zao, kusanya magoli yao, Ahu amfikia. Akibisha anachukua 10,000 bisha.
Haya.
Mimi ninachompendea Mavala.
Bisha. Hawa wana kikosi dhaifu.
Mavala.
Ngoja ngoja. Hawa waandishi wa habari waambieni ukweli. Hawa wana kikosi dhaifu. Moja ya sababu ya kufungwa katika na mechi ya Tabora, walikuwa na kikosi dhaifu. Moja ya Yanga sifa yao ambao mwaka huu wanayo, wana kikosi tegemezi. Ile mechi kukosekana Baka, kukosekana Job, ndio kweli sio kweli? Yanga kwa mara ya kwanza anaruhusu magoli matatu, huyu anajua huyu.
Kwa kile kikosi kipana kipo wapi? Mzee Maokoto.
Kile pale Yanga kikosi chao kipana wapi? Mbele au nyuma? Eti kikosi chao ngoja. Kikosi chao ndio kipana, si ndio? Mbele au nyuma?
Tukikutana na Simba. Tukikutana na nyie kwanza.
Sikiliza ngoja.
Kikosi chetu kipana utakijua.
Bwana muulize tena.
Kikosi kile kipana ambacho mlikisema kipo wapi?
Tukikutana na Makolo utakiona.
Ngoja basi.
Mlitamba sana, mlitamba sana.
Sawa, yani ni hivi. Wasikia? Sikia nikwambie. Sisi tunaenda kwenye uchaguzi. Umenielewa? Tuna uchaguzi hapa wa serikali za mitaa, tuna uchaguzi mkuu.
Mbona kama mmehamisha mada tena?
Nisikilize basi, kuimba kupokezana. Tuna uchaguzi mkuu. Ilifikia muda hapa Yanga tuna furaha, wenzetu tukikutana nao hata tuliopanga nyumba moja wanatununia. Na sisi kama unavyojua, ndani ya nyumba anaweza kuwa mume Yanga mke Simba. Ilikuwa manuniano yamezidi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kupoteza mechi mbili hizi imekuwa furaha saa hizi. Usingeniona mimi nimekaa na mashabiki wa Simba hapa.
Hamuoni mnakuja kufia geto huku.
Amini nakwambia maneno yangu.
Labda mimi nataka nimwambie ndugu yangu mzee Maokoto.
Huku geto ananikimbia huyu, Kisugu ananikimbia akai hapa.
Wamewafuata leo hapa.
Nimwambie mzee Maokoto jambo moja tu. Mzee Maokoto ambalo nataka fanyeje? Ajue, si ndio? Mpira sio maneno. Mpira ni takwimu na namba. Mzee Maokoto lazima ifike mahala akubaliane kwamba mwaka huu Simba wana kikosi ambacho kina uwezo mkubwa, kinaongozwa kwa pointi, kinaongozwa kwa magoli na kimefungwa magoli machache. Angalia huko.
Shaban Kamwe, Ali mimi Alphonse kwa siku ya Ijumaa taji, siku ya Ijumaa nakuja kibali. Umeingia getoni.
Sasa kwa wewe Ally Kamwe kusafisha uwanja unaichukuliaje hiyo hali?
Umeingia getoni. Tunampongeza, amefanya kazi kubwa. Kazi siku zote mwanamama.